Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Abigail Joseph na siku ya leo kama kawaida niko hapa na Mwalimu Kefa. Kabla ya kwenda kumkaribisha Mwalimu Kefa, tuna historia fupi kidogo hapa ya watumishi ambao Mungu aliwahi kutenda kazi ndani yao. Kihistoria tumewasoma Mfalme Daudi kumpiga Goliati, lakini pia vita kati yake na Sauli. Mfalme Daudi aliibuka mshindi. Pia tumesoma vita kati ya Musa na Farao. Hatimaye Musa aliibuka mshindi. Meshaki, Shadrach na Abednego dhidi ya Nebukadneza waliibuka washindi. Lakini kwa upande wa Esther dhidi ya Hamani, Esther aliibuka mshindi. Daniel dhidi ya mawaziri mbele ya Mfalme Dario, Daniel aliibuka mshindi. Pia tutakumbuka tumesoma katika historia Yusufu dhidi ya ndugu zake, Yusufu aliibuka mshindi. Yesu Kristo dhidi ya Mafarisayo, makuhani na waandishi, mwisho wa siku Yesu aliibuka mshindi. Mitume wa Yesu dhidi ya Wayahudi na Wayunani, mitume wa Yesu waliibuka washindi. Sasa swali langu kwako Mwalimu Kefa, je, pengine kupitia historia za kimaandiko, hebu tueleze ni misingi ipi watu hao waliokuwa upande wa Mungu walitumia ili kushinda vita hivyo vilivyokuwa vikiwakabili kila mmoja kwa wakati wake, ili katika hao tulinganishe na upande wa Mfalme Zumaridi na uzao wake. Pengine sasa wafanye nini kwa wakati huu wa misukosuko ili Mungu wa Zumaridi atambulike duniani kote? Karibu mwalimu.
Shukrani sana mtangazaji, una maswali ya msingi na pia nafungua ufahamu wa wengi. Njia walioitumia manabii waliopita ama viongozi wa kiroho waliopita walioteuliwa na Mungu kuongoza kazi hapa duniani ama maagano, njia walioitumia ya kuwasaidia kushinda ni imani. Walimwamini Mungu aliyewatuma. Haijalishi ni magumu kiasi gani alisimama mbele yao, walimtumainia Mungu kwamba Mungu aliyetutuma ana uwezo wa kuyazimisha haya, hata kama sio leo, po wakati utafika. Na maana njia walioitumia ni imani, yaani hawakuwa na mashaka na Mungu aliyewatuma. Tuna uhakika gani walitumia imani? Nitawataja watu watatu. Nebukadreza aliinua vita juu ya Danieli na Meshaki na Abednego. Alitangaza mbiu kwamba asiwepo mwanadamu awaye yote wa kuabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyesimamishwa na Nebukadreza. Ile sanamu alikuwa ni Mungu. Kwa kipindi cha mfalme Nebukadreza na watu walioishi zama zile, na maana kulikuwa kuna kitu ambacho walikuwa na kiabudu kuanzia mwananchi au raia mwema mpaka na kiongozi wa juu wa serikali, walikuwa wanaabudu kitu hicho. Haikupaswa mtu awaye yote aabudu kitu kingine ambacho hakikutambulika kwa muda wa kiserikali. Na maana kile kitu ambacho alichokikuta wakati Mungu anamtokea, anamuinua Danieli na Meshaki na Abednego, na maana kulikuwa kuna ibada za miungu mpaka na serikali kuna shiriki kipindi kile. Kwa alipokuja na maana kumtokea ama kumuinua Danieli na Meshaki na Abednego kwamba watumie, na maana zilionekana kwamba zimesimama ibada hizi mbili. Awepo Mungu anayetukuzwa na Nebukadreza na awepo Mungu anayetukuzwa na kina nani? Kina Danieli. Sasa na maana Mungu wa Danieli na Abednego ni Mungu aliyekuwa ni Mungu wa kweli. Lakini Mungu aliyekuwa anatukuzwa na Nebukadreza kwa karne ile alikuwa ni Mungu wa historia. Ni Mungu alikuwa ameshamaliza kufanya kazi, ikainuka miungu kwa kutumia historia ya Mungu aliyepita. Kwa sababu kwamba dori ilisimama, na maana ukichanganya na ile imani ikawa na nguvu kutaka kuwadhibiti hao watu watatu. Lakini hao watu watatu hawakuangalia dori imesimama mbele yao, hawakuangalia ni nani imesimama mbele yao. Waliambiwa kwamba yupo Mungu aliye juu, aliye juu ya yote. Kama ni Mungu ametutuma, na walisema kwamba kama ni Mungu ametutuma, huyu ndiye tunayemtazama, ndiye atakayetupigania na huo moto wa tanuru. Kwa maana njia walioitumia ni kumwamini Mungu aliyewatuma. Ni njia ndiyo iliyowasababisha kutoboa na kusonga mbele, na Mungu alisimamia imani zao tayari akawavusha. Tukiangalia mtu mmoja anaitwa Daudi, imeandikwa kwamba mfalme Daudi kabla hajapakwa mafuta alikuwa aitwi mfalme Daudi. Kilichomfanya kwamba aitwe mfalme Daudi alipopakwa mafuta ya kutawazwa mfalme, Ndipo akavikwa kofia ya ufalme. Lakini hakuingia kwenye kiti cha ufalme pasipo kupigana vita. Alikuta utawala wa ibada zingine. Goliati ilikuwa ni ibada ya miungu. Kupitia historia ya Mungu aliyepita ikainuka miungu na ikapewa kibali mpaka hata serikalini. Watu wote wakamwona kwamba huyo ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Kwa Mungu alipotaka sasa kuja duniani kwamba abudiwe, akaupenda mwili wa Daudi akiwa chini ya Yese. Lakini wakati Mungu anampenda Daudi autumie mwili wa Daudi abudiwe duniani, hakuna mtu aliyekuwa na ufunuo wa kutambua kwamba Mungu ameshuka duniani huko ndani ya Daudi. Wanaona kwamba labda kwamba ina maana kwamba huu ni uzushi, lakini alikuwa ni Mungu ametawala mle. Hawakuta labda aliyetambua labda ni Yese, kwa sababu alipashwa habari na Samueli, na Samueli aliambiwa na Mungu. Lakini watu wote wakubwa kwa wadogo, viongozi wa dini na serikali kipindi kile hawakutambua kwamba Daudi ni chaguo la Mungu. Hawakutambua kwamba Mungu sasa yuko duniani ndani ya Daudi tumwabudu. Waliendelea kuziaki. Goliati ulikuwa ni ufalme wa ibada ambao ulikuwa umetawala ndani ya watu. Na ndio maana ndio Goliati alikuwa ni pande la baba, alikuwa ni mkubwa. Ulikuwa ni ufalme wa shetani ndani ya dunia, umetawala, una nguvu, hakuna mtu akuangusha. Unaposema kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo, sio kwamba alikuwa ni mdogo. Na maana ufalme wa Mungu duniani kupitia Daudi ulikuwa ujulikana, ulikuwa unajulikana sehemu ndogo tu. Ndio maana ya kijana mdogo. Na maana kilichomfanya Daudi kuwa na ujasiri kwamba huyu nitampiga, nitamshinda, ndipo unafuata nini? Ujasiri. Kwa aliamini kwamba Mungu. Na ndio maana Daudi alikataa kwamba wewe ni nani mtu usiyefanyiwa tohara unalitukana jeshi la mbinguni? Wewe ni nani? Kwa maana ile kuja kusimama kwa ujasiri hivyo na kukataa kwamba iweje wewe usiyefanyiwa tohara unalitukana jeshi la Mungu, wewe ni nani? Na maana alikuwa na imani, anaamini kwamba huyu hawezi akashindana na Mungu, ndipo ukafuata ujasiri. Naye alitumia njia ni moja tu, ni kuamini kwamba Mungu aliyenipaka mafuta kupitia mkono wa Samueli nayemtumikia atapambana na Goliati akiwa ndani mwangu. Kwa maana njia aliyoitumia ni kuamini. Sijui nani mtangazaji, ni kuamini. Kwa hata Yesu alipomweka nguvuni, japokuwa kwamba imani ya Yesu ilikuwa na mashaka. Ndio maana wanashangaa watu wanasema kwamba Yesu ni mwanaume. Yesu hakuwa ni mwanaume. Yesu alikuwa na maana na mashaka. Yesu imani yake hata kwa Ibrahimu haifu dafu. Imani ya Yesu hata kwa mfalme Daudi. Daudi ana imani kuu kuliko Yesu. Yesu alipomkuta ya majaribu alilia, akasema kwamba Mungu wangu mbona umeniacha? Alihisi kwamba ameachwa, ila kwa baadaye akashituka. Akasema kwamba lakini ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Na maana ile kusema kwamba kiniepuke, na maana aliroa, akakata tamaa. Hakuamini kwamba Mungu aliyegeuza maji kwenye Kana ya Galilaya anaweza akageuza wakati wa kujaribiwa ukatoweka ukaja wakati wa amani. Hakuona hivyo, lakini alishituka, alikuwa na mashaka Bwana Yesu, ila tu kwamba watu tu wanahubiri kwa kukazia sana. Yesu alikuwa na imani ya mashaka. Yesu aweza akasimama na mfalme Daudi. Daudi hakuona mashaka. Unaona, Yesu anazidiwa imani na wakina Danieli. Yesu aliona mashaka. Danieli hakuona mashaka kwenye moto. Yesu aliona mashaka kwenye msalaba kwamba hatashuka. Imani ya Yesu ilikuwa ni imani ya kusuasua. Alikuwa anaamini yakimkuta huko anafanya inacheza. Lakini Danieli na Daudi imani zao hazikushuka. Waliamini moja kwa nini? Kwa moja. Na maana kilichowasaidia ni kuamini. Na Yesu ilicheza imani, lakini tena akasema kwa Baba, lakini si kama mimi nitakavyo. Yesu alitaka asipitishwe kwenye majaribu. Nasema kwamba kwa sababu wewe umetaka basi niwe hivyo. Lakini Daniel sio kwamba litakalokuwa na liwe. Njia walioitumia ni kuamini. Kwa hata sisi huku, na ndio maana hatutetereki, na ndio maana hatuyumbi. Hata Zumaridi ina maana mwili wa Diana utetereki, kwa sababu anamwamini roho anayejiita Zumaridi kwamba huyu aliyeshuka duniani ndiye aliyeumba dunia, ndio ameumba wanadamu wanaonilinda. Ipo siku atawabadilikia, watakuja kuamini kwamba kumbe walikuwa wanalinda kiumbe kingine kikiwa kwenye mwili wa Diana. Na maana mwili wa Diana, na maana anaamini sana Mungu anayejiita Zumaridi, anayeutumia mwili wake. Ipo siku na sisi tunaamini kabisa kwamba, yani na mimi kama mimi naamini 102%, sio 100 tu, 102, kwamba Zumaridi ni Mungu ndiye aliyeruhusu mwili wa Diana anaotumia uwekwe ndani, Na ipo siku akitaka kwamba ule mwili usikae ndani aje uraiani, atautoa ule mwili, utakuwa uraiani. Ninaamini, na ndio maana nazungumza kwa ujasiri, na ndio maana hata sasa sichengeshi, niko pale pale, sina mashaka na Zumaridi, kwa sababu naamini kwamba Zumaridi ni Mungu, simuogopi mwanadamu, kwa sababu naelewa kwamba aliyemtumia Diana ni Mungu aliyeumba wanadamu. Jambo lolote linaweza likatokea. Sasa ni watu wengi wanaziaki. Sasa kama ni Mungu, mbona anataka kufunga mwaka? Hata kama angefunga miaka 3, si ni Mungu. Mfano, Yesu wakati anaenda mbinguni alisema naondoka, wakati wa mwisho nitarudi, ila hakusema siku. Je, hakuona mateso? Kuna watu wanatoa makafara hapa, kuna meli zinazama, kuna treni zinapinduka, kuna mabasi, kuna watu wanashuka kuzimu. Hayaoni yale, na kama anayaona anasubiria nini kushuka haraka haraka aje wakomboe watu? Watu wanatoa mimba, watu mpaka wanafika wanaenda kujikata viungo ili atajirike, haoni. Mfano mwingine kwamba wana wa Israeli walienda utumwani, walikaa miaka 430, na Mungu alisema kwamba nitakuja niwakomboe, lakini walilia miaka mingi, lakini sio kwamba alilia ule mwaka wa 430 ndo akasikia kilio. Na maana alipoingia utumwani walianza kuteswa, lakini kuteswa kwao Mungu alikuwa anaona amenyamaza tu hivi, anasubiria wakati. Ulipofika wakati ndipo akashuka kwa Musa akamwambia, sasa umefika wakati, nataka unibebe twende Misri nikaokoe watu wangu. Kuna sasa Zumaridi ni roho. Ukifika wakati kwamba yatosha mwili wangu unaotumia kukaa mle, na maana tayari anatengeneza njia ya kuutoa ule mwili. Sasa watu wanataka kufananisha Yesu alikuwa ni mwanaume, alikaa siku 3 tu, labda na hili na lenyewe nilichanganue. Na maana sisi wanadamu tuna kalenda yetu na Mungu ana kalenda yake. Mungu ana siku, na ndio maana yeye anajiita kwamba mzee wa siku. Ukiangalia kwenye maandiko, Mungu anasema kwamba na maana miaka 1000 ni sawa sana siku moja. Sasa kama Mungu anatafasiri kwamba miaka 1000 ni sawa sana siku moja, au na maana siku moja sawa sana miaka 1000, na maana kama Yesu alikaa siku 3, na maana alikaa miaka 3000 sasa kaburini. Kama na maana sentensi au kauli ya Mungu anasema kwamba na maana siku moja kwa Mungu sawa sana miaka 1000. Tena tena Mungu anasema kwamba siku 1000 sawa sana siku ngapi? Siku moja kwake. Sasa kama Yesu alikaa siku 3, na maana kwamba siku moja sawa sana miaka 1000, na maana Yesu alikaa miaka 3000 sasa kwa tafasiri ya kimungu, lugha ya kimungu. Na Mungu anasema kwamba hesabu zangu si sawa sana hesabu za wanadamu, majira yangu si sawa sana majira ya wanadamu. Hata Yesu walimuuliza kwamba siku ya kurudi ni lini, akasema kwamba hata malaika walioko mbinguni hawaijui, hata mwana. Hiyo ni siri anaijua Baba. Sasa usimfananishe kwamba mapito aliyoyapitia Yesu na Zumaridi eti akae gerezani siku 3, hapana. Na ndio maana Yesu alikaa na maana gerezani siku 3, lakini tukiangalia mitume walikaa gerezani, lakini hakuna na historia inayotueleza kwamba mtume Paulo na Sila walikaa siku ngapi gerezani, au Petro alikaa siku ngapi gerezani, ila imeandikwa alikaa wapi gerezani, lakini alitoka. Kuna sasa hizi Zumaridi hawezi akajaribiwa kama Yesu, na ndio maana alivyojaribiwa Danieli ni tofauti na jinsi alivyojaribiwa Yesu. Alivyojaribiwa Yesu ni tofauti na jinsi alivyojaribiwa mitume. Kujaribiwa kwa Zumaridi hakufanani na Yesu, kwa sababu ni agano la mwisho, ni agano la kidunia. Lazima iwe na majaribu makubwa kuliko ya Yesu, lakini njia inayotufanya tutumaini na kusimama na kuwa na roho ya subira, tunaamini Zumaridi ni Mungu. Ipo siku akiona kwamba yatosha mwili wake kupitia mateso, atatengeneza njia, atauvua ule mwili, utatoka katika eneo la mateso na utakuwa salama, na tutaendelea kutukuza ule mwili, akiwemo Roho wa Mungu anayejitafasiri kwa jina la Zumaridi. Kwa na maana swali lako na maana jibu lake, na maana walitumia njia ya kumwamini Mungu, na sisi tunatumia njia ya kumwamini nani? Na mwili na Diana anatumia njia ya kumwamini nani? Mungu ambaye ni Zumaridi. Tutashinda.
Asante sana mwalimu kwa majibu hayo mazuri ambayo umepambanua kiukweli. Naamini anayetutazama hapa ama kusikiliza atakuwa ameelewa vyema. Sasa ningependa kufahamu vipi kuhusiana na ile hali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kama kweli Mfalme Zumaridi ni Mungu, kwa nini amekuwa akijitetea mbele za wanadamu? Hebu wafungue watu juu ya jambo hili, tukirejea katika maandiko ili ulimwengu uelewe ni kwa nini Mungu hufanya hivyo.
Jambo la kwanza, dunia ielewe na watu wote waelewe. Hapa naomba mnisikilize kwa makini nifafanue kwanza. Nitaanza kumtafasiri Diana ni nani na Zumaridi ni nani. Pengine watu hawaelewi kwamba anayejitetea mahakamani ni nani. Diana ni mwili wa mwanadamu, ndio uko kule. Zumaridi ni Mungu roho ambaye hakuna mwanadamu akumshika, haonekani kwa jicho la damu na nyama.
Na ndio maana sisi tunajivunia kwamba Zumaridi anaishi, na ndio maana mpaka sasa anatenda miujiza, kwa sababu Zumaridi ni Mungu Roho ambaye ni Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Diana ni mwili. Sasa wameshikilia mwili. Sasa Mungu ni Zumaridi, Diana ni mwili wa mwanadamu. Kwa anayejitetea mahakamani sio Mungu. Mungu hawezi akajitetea. Mungu hawezi wewe. Wanamuuliza mwenye mwili, anajitetea mwenye mwili. Lakini Mungu utamuonaje ana sura? Mungu hawezi akajitetea. Atajiteteaje kwa mwanadamu? Kuna maana anayejitetea ni mwenye mwili. Na ndio maana hata kwa Yesu alikuwa anawachanganya. Sehemu nyingine anasema kwamba mimi ni mwana, mimi nimetumwa. Sehemu nyingine anajiita anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega. Hakuna Mungu mwingine kama mimi. Alipokuwa anajizirisha Mungu ndani ya Yesu anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anayezungumza hivyo sio mwenye mwili. Anayezungumza hivi ni roho anayotumia nini? Mwili. Kuna fikia hatua anajificha Mungu, anabaki mwenye mwili, anasema kwamba mimi hamniamini, mimi nimetumwa na Baba. Kwa hiyo kwamba mimi nimetumwa na Baba, na maana yuko katika sehemu ya kinini? Ya utumwa. Anaposema kwamba mimi ndiye, yuko katika sehemu ya utawala ya mamlaka, kwamba amejizilisha Mungu aliyemtuma mwenye nini? Mwenye mwili, wapate kutambua kwamba kumbe ndani ya mwili yumo Mungu. Asitembee tu kwamba sio kwamba mimi tu ni mwanadamu, ni mwanadamu. Hawatasadiki kwamba yumo Mungu mle. Na ndio sio kwamba Baba yuko ndani mwangu. Ili watu watambue kwamba Baba yuko ndani mwangu, lazima aonyeshe ubaba wake, aingie azungumze kama nani? Kama baba, alafu astopu, na maana abaki mtumishi kama nani? Kama mtumishi. Kwa na maana anayejitetea kizimbani sio roho wa Mungu, bali ni mtumwa mwenye mwili aliyepokea roho ya nani? Ya Mungu, ambaye ni Zumaridi. Kujitetea kizimbani sio kwamba ameanza Diana mwenye mwili. Hata Yesu alipokamatwa alipelekwa kwa Herode, na mpaka sasa wewe ndio unajiita ni mfalme. Yesu akasema kwamba wewe wasema. Sasa kama ni mfalme, hebu nitendee muujiza mmoja niamini. Hizo zilikuwa ni ziaka. Na maana Mungu alinyamaza kimya kwenye mwili, akabaki ni mwenye nini? Mwenye mwili, akatulia kwamba nione. Lakini na maana alijitetea hata yeye, na mpaka akasema kwamba hata kama ningewaambia hamtaamini. Alijitetea mwenye mwili, sio kwamba alijitetea Mungu akiwa ndani ya Yesu. Alijitetea mwenye nini? Mwenye mwili. Ukitaka kutambua kwamba na maana kulikuwa kuna Yesu na Roho wa Mungu alikuwa anatumia mwili wa Yesu. Aliyesema kwamba baba yangu, babangu, mbona umeniacha, sio Mungu, ni mwenye mwili. Aliyesema kwamba hiki kikombe kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo. Hiyo ni kauli sio ya Mungu, ni kauli ya mwenye mwili. Sasa aliyekuwa anahojiwa alikuwa anajitetea ni mwenye mwili, sio Roho wa Mungu aliyekuwa anatenda muujiza. Na tukiangalia mtu mwingine ni nani alijitetea mahakamani? Tunamwangalia Paulo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 22, anasema kwamba nisikieni baba zangu na ndugu zangu, amesimama kwenye Areopago na kizimbani, nikijitetea mbele yenu mahakamani. Lakini aliyekuwa anajitetea sio Roho Mtakatifu aliyeshuka ndani mitume, anajitetea yule aliyeshukiwa na Roho. Kwa hata sasa anayejitetea, kwa sababu ameukamata ule mwili, mwenye mwili lazima ajitetee. Wakimhoji yuko chini ya, lazima ajibu maswali yanayoulizwa. Lakini anayejitetea mimi ambaye nina upeo wa kuelewa kilichomo ndani ya Diana ni nani, mimi naelewa kwamba anayejitetea mahakamani sio Mungu anayejiita Zumaridi, bali ni mwenye mwili ambaye ni Diana. Mungu aweza akajitetea kwa mwanadamu. Nadhani mtangazaji, mpaka hapo nitakuwa nimekujibu vizuri.
Asante sana Mwalimu Kefa. Kiukweli siku ya leo imekuwa ya moto sana. Kiukweli umetupa neno kweli kweli. Niseme asante kwa muda wako kwa kuwa na sisi ndani ya studio za ZumaridiNews TV. Nikukaribishe tena wakati mwingine.
Asante mtangazaji. Zumaridi akubariki sana.
Amina.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.